Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tumeitana hapa kwa lengo moja tu la kupeana habari, lakini pia kuwafahamu na nyie mnifahamu pia. Nichukue nafasi hii pia kuwasalimu wananchi wa mkoa huu wa Lindi kwa sababu ndiyo presi yangu ya kwanza nikiwa kama kamanda kwenye huu mkoa wa Lindi. Kwa ufupi tu tumeitana asubuhi ya leo kwa ajili ya kuhabarishana tukio moja ambalo sio la kawaida, ni tukio la mauaji ambayo yamefanyika kinyama katika mkoa wetu huu wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Ni kwamba habari yenyewe ni kwamba siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11 majira ya saa 3 asubuhi tulipokea taarifa iliyoletwa kituo cha polisi na mwenyekiti wa kijiji cha Nahanga akatujulisha uwepo wa tukio la mauaji ya kikatili ya mwanamama anayejulikana kwa jina la Sofia Mohamed Mkutenda. Huyu aliuawa kwa kuchinjwa na mwili wake, kwa maana ya kwamba kichwa na kiwiliwili vilitenganishwa. Baada ya kupokea taarifa hizi, uchunguzi na upelelezi ulianza mara moja, ambapo tuliweza kuanza na mume wake ambaye alikuwa ametengana na huyu mama kwa kipindi cha takribani mwezi mmoja na nusu hivi, walikuwa hawaishi pamoja. Baada ya kumkamata na kumhoji, aliweza kukiri kuhusika kufanya tukio hili la mauaji, ambapo alisema kiini ni kwamba alibadilishana taarifa za namna ya kupata pesa, kwa maana ya utajiri mkubwa kupitia madini ya dhahabu kule Ruangwa, eneo la Namungo. Kwa hiyo akawa amepata taarifa kupitia tajiri yake ambaye naamini tutampata si muda mrefu. Huyu ndiye aliyemshawishi na kumwambia kwamba akitaka utajiri basi amuue mke wake. Kwa hiyo akawa huyu bwana akaingia tamaa, akawatafuta vijana wawili, wakamtafuta huyu mama. Alipigiwa simu akaenda eneo walipo, akijifanya huyu bwana kwamba na jambo ambalo anataka wazungumze, na baada ya kumpata basi wakampakia kwenye pikipiki, wakaenda naye kwenye pagale ambalo lilikuwa liko porini, mahali ambapo mwenye nalo alishahama miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo baada ya kuingia naye kwenye lile pagale wakamchinja, wakatenganisha kichwa na kiwiliwili, wakawa wameondoka nacho hicho kichwa hao vijana wawili. Baada ya kuwa wameondoka nacho sasa, wakawa wanatafuta huyu bosi wao aliyekuwa amewashawishi kwamba akate hicho kichwa, na simu yake ikawa haipatikani, na ndipo sasa wakaamua kwa kuogopa mkono wa sheria akaenda kukitumbukiza kwenye shimo la choo cha mwananchi wa kijiji kingine. Baada ya msako huo sasa na upelelezi tulivyopokea hilo tukio na kupata hiyo story, timu ya makachero jeshi la polisi mkoa huu wa Lindi waliingia kazini na tukafanikiwa kuwakamata hao vijana wawili. Kwa hiyo jumla sasa tukawa na watuhumiwa watatu, yaani mume wa huyu mama pamoja na hao vijana wawili waliotekeleza hayo mauaji. Baada ya kuwakamata, waliweza kwenda kuonyesha fuvu hili la, yani hiki kichwa cha huyu mama ambaye ni marehemu. Kwa hiyo watuhumiwa hao wanaendelea kushikiliwa, tunajenga ushahidi, watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi huu kukamilika. Kupitia taarifa hii nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Lindi, hususani hawa ambao wana tabia kama za hawa, kuacha mara moja vitendo hivi vya kufikiria kwamba utajiri unapatikana kwa njia kama hizi za imani za kishirikina. Na yeyote atakayejaribu kufanya vitendo kama hivi vya kikatili, Vya kufanya mauaji atakamatwa mara moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.